Asifiwe sana sana sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya wokovu ambao thamani yake iko juu sana. Thamani ya wokovu iko juu ya chochote. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu ambao ukiushika vizuri unazidi kupandisha thamani yako kila iitwapo leo. Nimeona hicho, naamini itazidi kuwa hivyo, na moyo wangu nawaambia kwamba hata nikiishia hapa nilipoishia, basi nasema dunia itakuja kusimulia, au miaka michache au mingi ijayo, wapo watu watakuja kusimulia kwamba aliwahi kuwepo binti moja alikuwa anampenda Mungu, alimpenda Mungu sana, na alisumbuliwa sana na tamaa, mawazo mabaya, hisia chafu shoti. Alivyokuja kupata wokovu halisi ambao ulimtuliza, basi binti huyo alitaka awe sadaka ya Bwana kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wengine au watu wengine ambao wanaweza kuwa wanaishi peke yake. Basi kwa kumwona binti huyo asikie kuweza. Naye binti huyo alikuwa anaitwa Sifa wa Yesu. Miaka mingapi ijayo pengine naweza nisiwepo, hata nisipokuwepo naamini maneno haya maisha yangu yatazungumza. Leo nina mada inayosema kwamba kijana au binti, usiolewe kwa kuhurumiwa. Usioe au kuolewa kwa kuhurumiwa. Kijana, usiolewe, usimoe binti kwa sababu amekuhurumia. Yaani umeonyeshwa umempenda, akili yako yote imetulia kwake, huoni kwingine kwa kwenda. Yaani umemwangalia huyo huyo, huoni mwingine. Hapana, hapana, hapana. Wokovu kama wokovu, wokovu ukiingia ndani yako kijana, ukajiona wewe ulivyo wa thamani, hautaanza kubembeleza bembeleza kwa binti kwamba dada unajua. Yaani wewe maelekezo yako yatakuwa ni machache, kama anavyotuambiaga baba yetu alivyokuwa anataka kumuoa mama, baba mchungaji Barikiwa Mwakipesile, anavyotuambia, anasema alimwambia akisema, uko tayari kuishi na mtu ambaye hana uhakika na wa chakula na maisha mazuri na yani maisha ya anasa anasa? Akasema niko tayari. Uko tayari kuishi na mtu ambaye kuishi kwake sio uhakika kwa sababu ya maisha ya kuishi kwa haki na kutetea utu na haki duniani? Akasema ndio. Hakuanza kumwambia unajua ukinikubali mimi, hey, yani unajua mimi nina hela, na wakati huo ana uwezo mzuri, lakini uwezo wote akaweka pembeni. Akamwambia uko tayari kuishi na mtu ambaye hata muda mwingine uwezekano wa kupata chakula itakuwa ni shida? Mama akasema ndio, niko tayari. Sasa unajaribu mpaka kesho, najaribu kuangalia kwamba ni moyo gani ulikuwa ndani yake. Hata mama yangu najifunza sana kwake. Basi nirudi kwenye mada yangu kwamba usiolewe au kuoa kwa kuhurumiwa, au usimuoe mtu kwa sababu umemhurumia, au usikubali, usimuoe binti au kama ni kijana usimuoe binti kwa sababu amekuhurumia. Yaani umembembeleza mpaka, maana vijana wanabembeleza. Mwingine anaweka na pilipili kwenye macho analia vya uongo, mwingine anakuwa analia kweli vya ukweli. Vijana wanabembeleza, wanatongoza. Ni wapo watu ambao shetani amewapa uwezo huu, hakuna binti anapita mbele yake. Muda mwingine hana chochote, lakini hakuna binti anapita mbele yake. Sasa huyo mwanamke utakayemwoa kwa sababu amekuhurumia ulivyolia sana, ulivyotia huruma, ulivyoonyesha wewe bila yeye uwezi, huyo mwanamke atakutesa sana. Atakuona yani wewe atakuona hivyo hivyo ulivyomlilia, atajua unawalilia na wengine pia. Lakini pia nirudi kwa binti, leo nizungumzie sana kwa binti. Nadhani kwa vijana nitazungumzia sana wakati mwingine. Nizungumzie sana kwa binti, sababu pia mimi ni binti. Binti, usiolewe kwa sababu yani mtu amekuhurumia. Kila unayemwona, kaka Bwana asifiwe. Yaani staili zote za kutafuta huyu mtu anione, ajue nina adabu, ajue zote hizo, huyo mtu atakutesa kwa sababu yote katika yote. Mnaenda kuishi kwa uhalisia wa tabia zako na historia yako na maisha yako. Huyo mtu akisha kuchukua, mkishafika kwenye ndoa, mkishafika kwenye maisha ya kawaida, ataona kwamba amepoteza muda wako, kwa sababu bila Mungu, yani badala ya thamani yako kupanda, thamani yako itazidi kuchuja. Nimekuwa nikitoa mfano mara kadhaa kwamba Hivi heshima ya binti ni kuolewa akiwa bikira au kuna kingine? Nimekuwa nikiuliza swali hilo mara nyingi kwamba ingekuwa heshima ya binti ni kuolewa akiwa bikira, basi tungeona mabinti wengi wanaolewa akiwa mabikira wanaendelea kuheshimiwa kwenye ndoa zao mpaka kufa kwao. Lakini mimi nimewaona wengi tu akishaolewa akaishi mwaka mmoja, hata mwaka ufiki tena namuona amechuja, tamaa inainuka tena kusema sasa huyu ni kweli. Sasa haya basi tuachane na hilo. Asipopata mtoto tu ugomvi unaanzia hapo. Ikitokea pengine hawajapata mtoto au amebeba mimba zinatoka. Kwa hiyo kumbe heshima ya binti ingekuwa ni kuolewa akiwa bikira, basi huyo mtu angeheshimiwa, yani hata akikosea kosa lolote, akiunguza mboga angekuwa ugomvi hauanzii hapo, angekuwa apigwi pigwi. Lakini nimewaona wengi wengi wengi. Kwa hiyo kumbe binti, usidanganywe na jamii zetu hizi kwamba heshima yako ni kuolewa ukiwa bikira. Bado hapana, sio. Na isitoshe unaweza kuwepo, unaweza kuolewa wewe ukiwa bikira ukajiridhisha kwamba mimi sijui nini, ukaenda ukajitelekeza kwenye maisha yako ya ndoa, usitafute kupandisha thamani yako katika Bwana. Na yule mtu ambaye alichafuliwa sana na dunia, amepitwa pitwa, ameshikwa na huyo, amepitwa na huyo, amepitwa na huyo, baadaye akaja kujua thamani yako kwamba mimi sijazaliwa niwe chombo cha zinaa duniani, ila nimezaliwa nifunue sura ya Mungu na uhalisia wa wokovu duniani. Basi baada ya hapo huyo mtu akitafuta kuishi, akirudisha thamani yake, atakuwa wa thamani sana kukuzidi hata wewe unajisema kama mimi niliolewa wakati sijachezea usichana wangu, kwa hiyo mwanaume ananishinda kuniheshimu, yani dada unaniona hapa, mimi natia huruma, huyu mwanaume aniharibu maisha yangu, mimi ameniona nikiwa na usichana wangu, alafu ananitesa, ananitelekeza mimi mtoto wa watu, nimekuwa kama mbwa. Hapana, kosa sio la kwake, kwa sababu mimi nasemaga hivi wewe ukiokoka ukaona uthamani wako ulivyo, mi hivi kweli mimi mwanaume angeweza kwa sababu unajaribu kuangalia mbona mimi ni wa thamani sana. Kwa sababu kama unaniona mimi nakupotezea muda, ukiniona mimi nimekuja kwako au nimekuja kwako, yani nimekuja ni kama kupoteza muda kwako, umenioa upoteze muda, si tuachane basi, tutengane kwa muda mchache. Sishauri kuachana haraka haraka, sababu wazi kwenye eneo hili baba alishanionya kwamba hata niruhusu sana kushauri sana mambo ya ndoa, kwa sababu nitakuwa narahisisha sema ha imekuwa hivi, sema ha amefanyaje? Achana naye, njoo uishi kama mimi, uishi. Na mimi kwamba nitakuwa napigia debe upande wangu, na ni kweli, na kwa eneo hilo niko makini sana. Basi kwa huyo mtu anayekuchukulia kwa namna hiyo, basi msiachane, samani, msiachane, mtengane kwa muda mchache sana, ili pengine kila mmoja ajue makosa yake, walau miaka miwili mitatu hivi, kila mmoja ajue makosa yake, na mkija kurudiana, basi kila mtu ajue wapi alikosea mweze. Jamani, jamani, binti, usiolewe kwa sababu umehurumiwa. Upo wokovu ambao unaweza kurudisha thamani yako. Unaweza kujikatia tamaa kusema kwamba mimi nimechezewa sana, au mimi, kwa sababu ni mawili. Mwanamke akishindwa, mwanamke anaishi kwenye ndoa akiwa anapambana, ni mawili. Mwingine anajua kwamba nikiondoka hapa nikienda kwingine, basi mimi mwili wangu umeshazoea mwanaume, masaa fulani lazima nilale na mwanaume, kila siku lazima, basi lazima wakati fulani, haiwezi kupita mwezi mzima, miezi miwili mitatu sijalala na mwanaume wakati fulani, basi nikiondoka mwili wangu nitalazimika kuwa nitakuwa na uhitaji wa wanaume, basi nitaenda kufanya zinaa ili nisikosee, nivumilie tu hapa hapa. Mwingine anasema ili kwa sababu mimi sijui kufanya kazi yoyote, nimezoea kupewa kila kitu, nikiondoka nikaenda huko pengine huyo mwanaume nikaenda kuishi mbali, au nikawa sina mwanaume wa kunitosheleza kwa namna ya mahitaji ya kimwili, basi nitaenda kutafuta wa kunihonga, au nitaenda kudangadanga huko kwenye madangulo ili nipate chochote kwa ajili ya mahitaji ya mwili wangu na chakula na mavazi na nini. Ni hayo. Yaani hakuna kingine. Kikiwepo kingine basi kinatokana na hayo mawili. Lakini upo wokovu ambao unaweza kufundisha kufanya kazi yoyote, hata kama utaanzia chini. Bora ule 200 lakini iwe ya kwako. Aya, nje na hilo, upo wokovu ambao unaweza ukatosheleza mwili wako kabisa. Yaani ukatosheleza mwili wako kabisa, zile hisia, yale mawazo, ule ufahamu ambao nakwambia kwamba mpaka lazima kila, kwa sababu mimi ni kweli sijawahi kuzini na mwanaume kweli, sawa, sijawahi kuwa na mahusiano au kusema kwamba Pengine ndio huo ukatili ambao nilifanywa nikiwa na miaka 6, ndo ndoto ambayo ningekuwa najirudia na kufurahia ndoto za zinaa mpaka ukubwani ukubwani. Hapana. Mimi nilikuwa sijakuwa na mahusiano, lakini nilikuwa ni mtu ambaye niliteswa sana na tamaa. Alafu nilikuwa nikiota ndoto za kuzini, ndoto nimezini na mwanaume, alafu najisikia vizuri, naona kama ni vizuri, ila nikiamka asubuhi naumia. Mwe, ndoto kama haya hayatakiwi kwangu, mimi nimeokoka, ila nishindeje nisiote mandoto kama hayo, sijui nifanyaje. Lakini wokovu umeweza kunisaidia mpaka sasa nimeweza kuwa salama. Basi Mungu alinisaidia mimi, naamini anaweza kukusaidia na wewe. Naamini hivyo. Amini hivyo ndugu yangu. Amini hivyo. Anaweza kukusaidia na wewe. Kikubwa ni wewe tu kufungua moyo na kutaka wokovu uweze kuingia kwenye moyo wako. Mimi pamoja na kusema kwamba niliteswa na tamaa na hisia chafu zilizopelekea pia kujizini, kile ni kitendo ambacho kilikuwa ni endelevu, yani kwa muda mwingi leo, yani muda mwingi akili inaamini hivyo, mwili unaamini hivyo, mwili unaamini hivyo, basi ikawa ni kama ni tabia ambayo nashindwa kujua naachaje. Lakini Mungu ameweza kunitoa huko. Basi uwe mfano kwako kwamba Mungu anisaidia kunitoa kwenye kujizini. Kumbuka kujizini nauli hauendi kutongoza, uendi mtaani kutafuta kuzini nao. Nauli yani wengine sema nauli 200, ila hamna nauli. Sababu niwe popote ambapo utasikia hali imekuwa ngumu, umekunja chocho. Nishasema kwamba wengine wanasemaga hawajawahi kujizini, hawajui tu maana yake. Lakini watu wengi kujizini ni kile kitendo ambacho nakifanya, yani ni ile hali ya mwili kuhitaji mtu wa jinsia tofauti, yani mwili unapokuwa unahitaji kufanya zinaa, kile kitu ambacho unakifanya badala ya zinaa, yani ule ujinga, ule upumbavu ambao unaufanya badala ya zinaa, wakati ule ambao mwili unakuambia kwamba ungekuwa umeolewa na mwanaume, ungekuwa unazini hapa, ungekuwa hapa, angekuwa mwanaume hapa. Sasa kile ambacho unakifanya, kile unachokifanya pale, sijajua unatumia nini, sijajua, yani kile unachokifanya pale ndio kujizini. Kama hujui ndio kujizini. Mwingine analala usiku anaota ndoto ndoto ndo huko huko. Mwe. Basi niseme Mungu anaweza kukusaidia. Kama mimi Mungu ameweza kunisaidia, ambaye nilikuwa mtu ambaye nilikuwa affected sana na kujizini, lakini Mungu ameweza kunisaidia, ametuliza ufahamu ule, mawazo mabaya, hisia chafu, ile hali ambayo ulikuwa unakuta mapambano yanakuwa makali kama ni kufanya usafi wa mazingira. Samahani kwa neno hilo, nadhani sio gani sana, lakini vita ilikuwa inakuwa kubwa sana, sababu sasa ni tamaa ambayo imekuwa imelishwa, imenenepa, imezaa watoto, imetawala mwili mzima, yani imeteka nyara kwenye mwili mzima. Kwa hiyo chochote ambacho nakifanya, yani hata kujiona wewe mwili wako, kujiona wewe, kujiona mwili wako ni hali mbaya. Mahisia yanaimuka hivyo, mashoti, mawazo mabaya na kujiona kwamba hapa ningekuwa nazini hapa, angekuwa mwanaume hapa. Lakini Mungu ameweza kunisaidia. Basi amini na wewe unaweza kusaidika. Kikubwa tu ni kufungua moyo wako. Unaweza kunitafuta kwenye namba 0627 58 11 84, 0627 58 11 84. Kupiga kidogo na kwa busy, muda mwingine naweza ratiba zisieleweke, tukapishana pishana. Basi kwa namna nzuri sana unaweza pia ukatuma ujumbe wa sauti WhatsApp, nadhani nitakujibu kwa wakati. Nikiupata ujumbe wako nitakujibu kwa wakati. Najua Mungu anisaidia mimi, anaweza kusaidia na wewe pia. Neema ya Kristo ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Mtoto wa Simba ni Simba. Maranatha. Amen.